Bwana, kama ilivyo kawaida hapa Mlacha Media tunakuporomoshea zile taarifa za kimichezo kitaifa, lakini pia bila kusahau kimataifa. Bwana, na jambo kubwa ambalo nimeweza kukuletea ama kukuandalia wewe mtazamaji wa Mlacha Media siku hii ya leo ni kuhusiana na mchezaji Kevin De Bruyne ambaye anakipigia kunako klabu ya Manchester City ya pale nchini Uingereza katika jiji la Manchester. Bwana, mchezaji huyu KDB kwa maana ya Kevin De Bruyne anahusishwa sana kuweza kujiunga na miamba wa pale Saudi Arabia kwa maana ya Al Nassr, matajiri hawa wauza mafuta wa nchini Saudi Arabia. Na ifahamike kabisa Saudi Arabia kuna wachezaji ambao pia wana majina makubwa kweli kweli, kama mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye ni mshindi wa Ballon d'Or kwa maana ya tuzo ya mchezaji bora wa dunia mara tano. Na cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama hujasubscribe, cha msingi ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia ya Mlacha Media. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea zile taarifa ambazo zitakata kiu yako ya kimichezo. Bwana, na tetesi zinasema kwamba klabu ya Al Nassr ya pale Saudi Arabia imemwandalia kiungo Kevin De Bruyne ambaye ni mchezaji mwenye miaka 33 ofa ya mshahara wa pauni milioni 1 kwa wiki kwa ajili ya kumng'oa nyota huyo kunako klabu ya Manchester City. Na jarida la Mundo Deportivo linaripoti kuwa Cristiano Ronaldo ameitaka miamba hiyo ya Saudi Arabia kumsajili nyota huyo wa zamani wa Chelsea kwa ajili ya kuungana naye klabuni hapo. Najua kabisa utakuwa kidogo umestuka kidogo kwamba KDB aliwahi kuitumikia Chelsea the Blues ya pale London nchini Uingereza. Bwana, kama ulikuwa ufahamu, Kevin De Bruyne pia alianza makuzi yake ya soka kunako viunga vya pale Chelsea the Blues kwa maana ya Chelsea ambayo wameweka viunga vyao pale Stamford Bridge darajani pale. Kwa hiyo ufahamu hivyo kama ulikuwa haufahamu kuhusiana na suala hilo. Na mkataba wa superstar wa Ubelgiji huu ambaye ni Kevin De Bruyne tunamzungumzia hapa ndani ya Manchester City unafikia tamati mwisho wa msimu huu, na huenda akafikiria kutimkia Uarabuni, huku mabosi wa Manchester City wakitajwa kusita kumpatia mkataba mpya kutokana na umri wake pamoja na matatizo ya majeraha ya hivi karibuni. Na ifahamike kabisa Kevin De Bruyne alikuwa ni mchezaji ambaye ni tegemeo kunako klabu ya Manchester City, kwa maana ya ndiye alikuwa mtengeneza mipango wa klabu hiyo pale katikati ya dimba, wengi wakipenda kumuita magician, wengine wakipenda kumuita genius wa football. Ukimuita hivyo pia sio mbaya kutokana na kile ambacho anakionyesha katika dimba. Ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli, ni miongoni mwa viungo ambao wameifanya ligi ya EPL kuonekana ligi bora duniani kwa hivi sasa. Lakini kutokana na mchezaji huyo msimu huu na misimu ya hivi karibuni amekuwa akiwa kama vile hana performance ambayo watu wengi wanaitegemea kuipata ama kuiona kutoka kwa mchezaji huyo kutokana na majeraha ya hapa na pale. Na mabosi bana wa Manchester City, Sheikh Mansour bana, naona kwamba ni uongo ama sio kweli kwamba wanaweza kumpa mkataba mwingine Kevin De Bruyne kutokana na majeraha ya hapa na pale, lakini pia kutokana na pia performance yake kwa hivi sasa sio performance ambayo tulikuwa tunaiona katika misimu iliyopita. Na kama ulikuwa ufahamu bana, Kevin De Bruyne ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kila msimu wanakuwa wanachukua tuzo ya mchezaji bora. Ni miongoni mwa wachezaji ambao alikuwa hamalizi msimu bila kuchukua tuzo ya maybe kiungo bora ama mchezaji bora wa ligi hiyo ya pale nchini Uingereza. Bwana, ni hilo tu ambalo niliona Nikusogezee wewe mtazamaji na mpenzi wa Mlacha Media. Kama nilivyokuambia bana, sisi hatupigi tu kitaifa, tunagonga mpaka huko majuu, kwa maana ya ligi mbalimbali za huko kwenye mabara ya wenzetu, kwa maana ya Ulaya, Asia, lakini pia Amerika pia, au sio bana? Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada. Langu jina ni